Kupata matokeo.
Hofu imeanza kutawala kwa nyuso za mashabiki wa Simba wakihofia pengine labda ikawa ina ugumu kwenda kupindua meza katika dimba la ugenini. Ahadi ni ipi kwa tukiona leo walikuwa wanautaka haswa mchezo na wamejitokeza kwa wingi sana, semaje?
Yes, ugumu upo wa kupindua matokeo kwa sababu hapo namzungumzia Al Ahly na Simba hatujawahi kupoteza robo fainali nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Ndio maana unaona watu wanakuwa na hofu, lakini hii ndio Simba bora ambayo sisi tumekuwa nayo kwa kipindi cha miaka hivi karibuni, na ndio maana tunasema ya kwamba hii ngoma bado haijamalizika. Tunakwenda Cairo kwenda kuhangaika nao. Yes, makosa ambayo tumeyafanya tunakwenda kuyafanyia kazi, na ukiangalia katika mchezo wa leo mpinzani wetu amepata nafasi moja na ameweza kunufaika nao nafasi hiyo hiyo. Sisi tumepata nafasi nyingi, hatukuweza kutumia nafasi hizo. Maana yake kazi kubwa hapa iliyobaki ni kwenda kufanya maboresho, ni kwa namna gani tunaweza kutumia nafasi kama hizo. Ndio maana nasema kwamba imani yetu bado ni kubwa ya kwamba nafasi ya kufanya vizuri tunayo. Tunaondoka hapa Dar es Salaam tunakwenda Cairo. Tunakwenda Cairo tukiamini ya kwamba lolote linawezekana, aidha sisi ama wao, lakini hii vita bado mbichi kweli kweli.
Sawa tu.
Msemaji, pengine tumeona National Ahly wameweza kuja hapa na baadhi ya mashabiki wao, pengine kuna utaratibu wote ambao Simba mtauandaa kuelekea Cairo na mashabiki?
Ya, tumetangaza tangu wiki iliyopita na mashabiki kadhaa wamejitokeza na kulipia kwa ajili ya kwenda katika mchezo huo. Kwa hiyo tutaondoka hapa na baadhi ya mashabiki, lakini kule kule Cairo wapo Watanzania wengi ambao ni mashabiki wa Simba. Tunataraji kwenda kuungana nao kwa ajili ya kuisapoti Simba yao.
Ndio. Umezungumzia nafasi ambazo Simba Sports kwa leo imetengeneza takriban nafasi 10 na mpinzani ametengeneza moja, lakini ameitumia vizuri. Shida ni nini? Wapo wanaizungumzia pengine mbinu ya mwalimu Benchikha siku ya leo ya kuanzisha namba 9 ambayo si zoefu kwa sababu ya Kanouté tumemwona leo, pengine ikawa sababu ya kupoteza mchezo huu na kutomaliza vizuri nafasi.
Nani ameanza, nani amepangwa, nani amecheza nafasi gani, inabaki kuwa ni kazi ya mwalimu Benchikha. Sisi tuna imani na mwalimu Benchikha, hata akiamua Ayubu Lakred acheze mshambuliaji, ni yeye mwalimu ndiye ambaye amejiridhisha kwamba hiyo nafasi inamfaa Ayubu kwa siku husika. Tunaheshimu ambacho mwalimu anakifanya na tunamsapoti kile ambacho mwalimu anakifanya, na hilo wala halikuwa nafasi kwenye football. Kufunga goli ni final product, lakini kuna kazi kubwa ambayo inafanyika hapa, ambayo inafanyika zaidi katika uwanja wa mazoezi, nayo ni kutengeneza nafasi. Leo tumeona nafasi nyingi zimetengenezwa, kilichokosekana ni namna ya kutumia nafasi hizo.